Upo utofauti ambao ulionekana hiyo siku, na hasa mazungumzo ya simu ya muda mrefu ambayo hayakuwa na kikomo. Alikuwa ni mtu anazungumza sana na simu hasa kwa hiyo asubuhi.
Anazungumza nayo na watu wengine.
Yes, na mtu mwingine ambaye sasa sikufuatilia zaidi nifahamu.
Ndio.
Lakini pia hata watu wengine wa karibu, majirani I mean, walisema kwamba leo asubuhi tumemuona ni mtu ambaye alikuwa busy na simu sana.
Ndio.
So hata mimi dakika chache kabla tuzungumze, baada ya kumaliza kunywa chai aliongea na simu, alafu ndo akarejea akaanza kujiandaa kama anaenda kuoga. So nikamwacha na kinga maji, ndo tukazungumza na nikamuaga kwamba mimi naelekea kwenye majukumu yangu. So nadhani kitu cha mwisho kuzungumza na hali niliyomwacha ndo hivyo.
Akapewa taarifa kwamba amejinyonga.
Yes, so baada ni dakika chache kati ya 20 mpaka 25 baada ya kufika eneo la tukio, nilipopokea simu kwamba amepatwa na tukio hilo.